Crazy Rocket now available on PMBet.
Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kwanza tunaendelea vizuri timu yetu kwa ujumla, na sema tunamshukuru Mungu mara baada ya kumaliza mchezo wetu wa FA, tuliendelea na maandalizi dhidi ya mchezo wa Pamba hapo kesho. Ninaamini tunaenda kucheza mchezo mgumu dhidi ya Pamba. Pamba sio timu rahisi, ni timu ambayo haiko nafasi nzuri na sisi pia tupo katika nafasi salama. Kwa hiyo timu zote zina uhitaji wa alama katika mchezo wa kesho. Lakini kikubwa ni namna sisi tulivyojiandaa chini ya kocha wetu mkuu Ahmad Ally, tunaweza kupata alama tatu katika uwanja wetu wa nyumbani wa Meja Jenerali Isamuhyo. Asante. Ni kweli tuna magoli 9, tumefungwa 8. Sio wastani mzuri kwa timu kwa ujumla, maana yake ili uweze kuwa katika nafasi salama lazima uwe na idadi kubwa ya magoli ya kufunga kuliko ya kufunga. Lakini naamini mpaka raundi ya 11 bado timu haijafanya vibaya kwa alama tulizonazo, michezo ambayo tunayo na magoli tuliyofungwa. Sio jambo rahisi kucheza michezo 11 bila kufanya makosa. Mimi naamini makosa madogo madogo yametugharimu kufunga magoli 8, lakini kuanzia mchezo wa kesho na kuendelea, lengo ni kufunga magoli mengi na kufungwa machache, ili mwisho wa msimu tunajua tumesimama katika nafasi gani kwa idadi ya magoli ambayo tumeshinda na idadi ya magoli ambayo tumefunga. Ndio mchezo mgumu kwa maana ya mwalimu wa Pamba Jiji kwa uzoefu wake na namna anavyotengeneza timu yake katika kiwanja cha mazoezi. Lakini naamini watakuja kwa kujiamini kwa sababu wana matokeo mkononi ya michezo iliyopita. Lakini hali kadhalika sisi pia tunakitegemea hicho kwamba mpira ni mchezo wa mwendelezo. Kwa hiyo sisi naamini kitu lengo kubwa kila siku tunafanya mazoezi kuendeleza kile kizuri ambacho tunakipata. Kwa hiyo kwa idadi ya mechi ambazo tumezicheza hapa mwisho, tumecheza mechi 2 za ligi, mechi moja ya FA, mechi zote tatu tumepata matokeo. Kwa hiyo tunataka tuendeleze mwendelezo wa kupata matokeo katika kila mechi na hatimaye tuweze kutimia malengo yetu mwishoni mwa msimu. Unajua tuna namna ya kujua kufunga, kutengeneza kujiamini kufunga zaidi. Mchezaji anapofunga mara nyingi ndivyo anavyoongeza umakini na kujiamini kwa kufunga. Na kama alifunga mawili basi atatarajia kufunga mengi zaidi katika mchezo unaofuata. Hicho ndio kitu kubwa cha kuwatengenezea kujiamini na kutengeneza na kuzitumia zile nafasi tunazozitengeneza. Japo tunatengeneza nafasi nyingi kwenye mchezo, lakini matumizi ya nafasi hiyo ndio changamoto. Kwa namna tulivyopata matokeo yaliyopita, ninaamini watatengenezea wachezaji wetu kujiamini zaidi ili michezo inayofuata waweze kuzitumia nafasi ambazo tunazitengeneza. Jumla ya kikosi chetu kiko salama kabisa na hakuna majeruhi yoyote katika timu yetu, isipokuwa tu ni baadhi tu wachezaji ambao wana shida nyingine ndogo ndogo, lakini kikosi chote kipo kamili kabisa. Ni namna tu ya kuchagua watu 11 watakaotuwakilisha katika mchezo wetu wa kesho.